Haina ubishi kwamba Diamond Platnumz ni moja kati ya wasanii wakubwa sana barani Afrika, lakini pia ni moja kati ya wasanii wenye mabifu na wasanii wenzake wengi sana. Hii ipo wazi. Yes, basi leo hii nimekuandalia listi ya wasanii wakubwa watano kutoka hapa nchini Tanzania wenye beef na Diamond Platnumz. Tena si bifu dogo, ni bifu kubwa ambalo mpaka kushindwa kusemeshana. Yani hata salamu imekuwa ni shida. Okay, so tazama video hii mpaka mwisho ili nikujuze kila kitu, lakini kubwa zaidi usisahau kusubscribe channel hii na kuturn on notification, yani bonyeza alama ya kengele ili usipitwe na habari zote mpya za burudani, breaking news, lakini pia mastori kuhusu wasanii wako, interviews pia huwa zinadondoka hapa kila siku. Okay, basi tufungue ukurasa wetu kwa kuanza na nafasi ya kwanza. Yes, mdogo mdogo mpaka nafasi ya tano utaifahamu bana. So nafasi ya kwanza, hili ni beef kubwa sana ambalo ni beef maarufu zaidi la Diamond Platnumz. Hapa namzungumzia na Ali Kiba. Yes, hii ipo wazi na haina upinzani. Alright, lakini chanzo cha bifu hili la Diamond Platnumz na Ali Kiba imekuwa ni kizungumkuti. Kila mtu anadai hivi, mwingine anadai vile bana. Bwana, lakini Diamond mwenyewe hajawahi kuzungumzia chanzo cha bifu lake na Kiba ni kipi, na Alikiba pia hajawahi kuzungumzia, lakini tu wadau wa muziki wamekuwa wakitoa mitazamo yao wengi zaidi. Mtazamo wao kuhusu chanzo cha bifu hili wanadai kwamba ni baada ya Diamond Platnumz kufuta mistari au mashairi ya Alikiba katika moja kati ya nyimbo ambayo Diamond alihitaji kumshirikisha Alikiba, kwa sababu hapo mwanzo kabla hili bifu hawa jamaa walikuwa ni washikaji sana, walikuwa ni watu wa karibu ambao wanaweza wakakaa na kushare mawazo na kushirikishana katika mambo mbalimbali. So Diamond alihitaji kumshirikisha Alikiba, lakini mwisho wa siku Diamond alikuja akafuta mistari ya Alikiba katika hiyo ngoma, na hiyo ngoma kama sikosei nadhani ni Kamwambie, kitu kama hicho. So kama nimekosea pia ama kama unafahamu unaweza ukanijuza hapo kwenye comment section ukatuweka sawa. Okay, so baada ya Diamond kufuta mistari ya Alikiba, watu wanadai kwamba hapo ndipo beef lilipoanzia. Yes, lakini alikuja akaibuka msanii mkongwe katika game. Hapa namzungumzia AT. AT bana yakaja kitofauti zaidi, akasema wengi wanahisi kwamba hicho ndo chanzo, lakini haipo hivyo. Chanzo kilianzia kwenye mpira. Bwana, AT anadai kwamba siku hiyo walikuwa wote, yani na yeye alikuwepo. So yeye ndiye aliyeshuhudia kwa mara ya kwanza Diamond na Alikiba kugombana au kupishana kauli. Walikuwa wakicheza mchezo maarufu sana kwa vijana, yani hapa naizungumzia PS game, PlayStation game la FIFA. So walipokuwa wakicheza Diamond Platnumz, Alikiba alipata faulo. Sasa alipokuwa akipiga ile faulo, Diamond alimsukuma Alikiba, yani alimsukuma ili mradi tu akose. Baada ya kukosa, Alikiba akakasirishwa na kile kitendo. Unaambiwa sababu ya vita inaweza ikawa hata sababu ndogo sana. So hii AT anadai kwamba ndo ilikuwa sababu ya wao kugombana kwa mara ya kwanza na mpaka leo hawasemeshani, kwa sababu baada ya Diamond kumkela Kiba, basi Kiba akafunguka na vitu vingine ambavyo vilikuwa ni vikubwa kiukweli. AT anadai kwamba Alikiba akamwambia Diamond, aisee, ujue kuna vitu vingi sana ambavyo huwa unanifanyia na mimi sipendezewi navyo, lakini AT hakutaka kutaja ni vitu vipi hivyo, ila inaonyesha kwamba Alikiba siku hiyo alitoka mapovu aisee, alifunguka, yani aliamwaga, au sio? So tangu siku hiyo Diamond na Alikiba wakawa ndo hivyo wamepishana kauli, hawaelewani tena, na mpaka hii leo Diamond na Alikiba kukutana na kusalimiana hicho ni kipengele, na hili ni beef maarufu zaidi, ndio maana limekamata nafasi ya kwanza, kwa sababu mpaka hayati JPM aliyekuwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alikuwa akilifahamu bifu hili aisee. Katika moja kati ya mikutano ya CCM JPM hayati aliwaalika Alikiba, akamwalika pia Diamond pamoja na wasanii wengine wengine wakubwa. Sasa katika speech ya hayati JPM akazungumza kwamba hii ndo CCM bwana, ukiona mpaka Diamond na Alikiba wamekaa pamoja. Tunajivunia CCM yetu. Sisi ni watu ambao hatuna mipasuko tukiwa katika chama. So watu hapo ndo wakastuka kwamba kumbe mpaka Mheshimiwa Rais analifahamu ili beef. I say. So hili ni moja kati ya mabeef maarufu sana, naweza nikasema hivyo hata barani Afrika kiujumla. Yes, hiyo ni namba moja ambayo imekamatwa na Alikiba. So Alikiba ni msanii wa kwanza kuwa na beef na Diamond Platnumz. Msanii wa pili bwana ni Rich Mavoko. Huyu bwana ni moja kati ya wasanii ambao pia walishawahi kusainiwa pale WCB, yani Rich Mavoko alishawahi kuwa chini ya Diamond Platnumz kama bosi wake, lakini mwisho wa siku alikuja wakazinguana wakiwa pale WCB. Baadaye tukaona Rich Mavoko ametoka WCB ghafla sana, yani ilikuwa ghafla bin vu, sio kama hivi ambavyo ametoka Rayvanny. Zilishaanza tetesi muda mrefu sana na alishafungua lebo yake, so watu wakawa wanasubiri tu huyu muda wowote anachomoka. Lakini kwa Rich Mavoko hiyo ilikuwa ni tofauti aisee, kwa sababu yeye alitoka ghafla ghafla tu tukashangaa Rich Mavoko huyu ametoka. Sasa wadau wa muziki au mashabiki wao wanadai kwamba chanzo cha beef la Mavoko na Diamond ambacho ndicho kilichopelekea mpaka Mavoko kuamua kutimka WCB ni Lulu Diva, kwa sababu Lulu Diva tunafahamu kwamba alikuwa ni mpenzi wa Rich Mavoko, lakini inadaiwa kwamba Lulu Diva baadaye alikuja akatembea na Diamond Platnumz, yani akawa na date na Diamond kisilisili huku akiwa na Rich Mavoko. Na muda huo kumbuka kwamba Diamond ni boss wa Rich Mavoko. So Rich Mavoko baada ya kushtukia mchongo akazinguana na Chibu. Sasa ukishazinguana na bosi hapo ujue hamna issue tena. Basi Rich Mavoko ikabidi afungashe vilago pale WCB na kuendelea na mishe zake mpaka hivi sasa. Lakini Lulu Diva yeye alishawahi kuhojiwa mwaka 2018 tu hapo na akakanusha. So mwaka 2018 ndo mwaka ambao pia Mavoko alijiondoa pale WCB. Basi waandishi wa habari wakamhoji Lulu Diva, lakini akakanusha kuhusika kimapenzi na Diamond Platnumz na kudai kwamba wanaheshimiana sana, yani ni kama brother yake, so hawawezi wakavuka mipaka hiyo. Okay, huyo ni Rich Mavoko bwana, akiwa katika nafasi ya pili ya wasanii wenye beef na Diamond Platnumz. Nafasi ya tatu imekwenda kwake Harmonize bana. Hili pia ni beef maarufu sana la Diamond Platnumz na Harmonize, baada ya Harmonize kuingia katika mitandao ya kijamii na kuwaka sana huko bana, akatrendisha ile beef kinoma noma. Yeah, nadhani wote tulimshuhudia Harmonize akijiondoa pale WCB. Alitoka pia kimya kimya, kulikuwa hakuna makelele sana, lakini baadaye baada ya Harmonize kumaliza kulipa ule mkwanja wote ambao alikuwa akidaiwa na WCB, sasa alitoka nje ya nchi ya Tanzania. Aliporudi sasa airport, ndio siku ambayo alichomoa betri, tunasema ise. Aliongea, alifunguka mambo mengi mazito kwelikweli kumhusu Diamond Platnumz. Yani aliongea mambo mengi sana. That's why mpaka hii leo Diamond na Harmonize hawaelewani tena, kwa sababu Harmonize alitoa siri nyingi sana za Diamond Platnumz akizungumzia unyonyaji wake, yani na vitu vingi sana aliweza kumwanika duniani kote, kwa sababu ukizungumza na waandishi ni sawa sana umezungumza na dunia ise, ipo wazi. So Diamond na Harmonize mpaka hii leo hazihivi kabisa. Tunafahamu Harmonize ana lebo yake hivi sasa ya Konde Music, yeah, huku Diamond akiwa bado ni boss wa WCB Wasafi. Na Konde Music na WCB kumekuwa na competition sasa, kwa sababu ilionekana Diamond anakosa mpinzani. Sasa Harmonize wengi wanatabiri kwamba ndo ambaye anakuja kuwa mpinzani mkubwa sana wa Diamond, na anazidi kukua na upinzani wake unakuwa zaidi na zaidi kila siku. Yes, huyo ni Harmonize bana katika nafasi ya tatu. Nafasi ya nne imekwenda kwake Ommy Dimpoz. Yeah, Ommy Dimpoz bana ni moja kati ya wasanii ambao beef lake na Diamond Platnumz lili take over sana katika mitandao ya kijamii, yani lili trend kinoma noma katika vijiwe vya kidigitali baada ya Ommy Dimpoz kutoa maneno machafu sana kwa Diamond Platnumz kupitia kurasa zake mbalimbali za mitandao ya kijamii.
Yes, Ommy Dimpoz bifu lake na Diamond lilikuwa kubwa mwaka 2016. Kwa ufuatiliaji wa burudani hili nadhani wanalifahamu, lakini in case you don't know, basi sababu ilitaja kuwa ni Diamond kumhusisha Ommy Dimpoz kwenye bifu lake na Alikiba. Yani Diamond kuna kipindi alishawahi kuandika maneno ya ovyo alafu akamhusisha na Ommy Dimpoz, na hayo maneno yalikuwa yakimlenga Kiba, lakini Diamond akaja akamhusisha na Ommy. Lakini kabla ya hapo Diamond na Ommy Dimpoz walikuwa ni washikaji sana, yani walikuwa ni watu wa karibu, na Ommy anadai kwamba kuna yani walikuwa wanashare mpaka mawazo sometimes. Na Ommy pia ameshawahi kuandika ngoma nyingi sana za Diamond, yani kwenye ngoma nyingi za Diamond kuna mkono wa Ommy Dimpoz pia, lakini watu hawajui. Diamond hajawahi kumtaja wala kumpa credit yoyote ile, so watu hawafahamu. Lakini Ommy anadai kwamba yeye ni moja kati ya wasanii ambao walikuwa karibu sana na Diamond. Sasa umaarufu wa beef lao bana ulikuja kupamba moto sana pale ambapo Ommy alijibu maneno ya Diamond kwa kumuhusisha na Mama Dangote. Yaani Ommy alimuingiza Mama Dangote katika bifu ambalo halimuhusu. Kama sikosei siku hiyo Ommy Dimpoz aliposti picha ya Mama Dangote afikisha ambao walipiga wote, yani Ommy Dimpoz na Mama Dangote, afikisha chini akaandika nitalala na mama wa mtu. E bana, watu wengi sana walimjia juu Ommy Dimpoz na kumkosoa kwa kitendo hicho cha kumuhusisha bi mkubwa katika ishu ambayo haimhusu, huku ukikumbuka kwamba yule ni mzazi bwana. Bwana. Na Ommy Dimpoz ameshawahi kuimba nyimbo ya kumsifia mama, alafu leo hii tena anakuja kuongea vitu vichafu kwa mzazi. Aisee, watu wengi sana walimkosoa Ommy Dimpoz. So hili ni moja kati ya bifu ambalo lilikuwa kubwa sana, watu wengi pia walilizungumzia, ikiwa ni pamoja na meneja wa zamani wa Ommy Dimpoz ambaye pia naye aliibuka na kumkosoa vikali sana Ommy Dimpoz. Huyu jamaa anaitwa Mubenga. Alimkosoa sana Ommy Dimpoz na kumwambia kwamba kijana huna adabu, kumbe japo unajifanya ni mtu mwema, kwa kitendo chake hicho cha kumuhusisha Mama Dangote kwenye beef lao. Yes bana, namba 5 ni imekwenda kwake Bob Junior. Beef la Diamond Platnumz na Bob Junior. Hili ni bifu ambalo pia lilikuwa ni bifu kubwa sana na lenye umaarufu mkubwa, japokuwa baadaye Bob Junior alikuja akasalenda bana, akanyosha mikono juu na kusema kwamba bwana wewe ni bro, au sio? Japokuwa Bob Junior ni msanii ambaye amehusika kumtoa kimuziki Diamond Platnumz, kwa sababu wakati Diamond ana hustle kwa ajili ya kutoka kimuziki, Bob Junior alikuwa tayari ni msanii ambaye mwenye jina lake mjini. Lakini pia wakati huo huo Bob Junior alikuwa ni producer akimiliki records label pia. Yani Bob Junior muda huo alikuwa na wasanii ambao wanawasimamia kupitia Sharobaro Records, tunaifahamu hiyo studio yake pia alikuwa akiimiliki bwana Bob Junior. So Diamond amepiga pia nyimbo zake pale kwa Bob Junior chini ya Sharobaro Records. So wengi wanadai kwamba lile jina la Sharobaro Diamond ndo alikuwa akiligombania pia, so ndo likazua utata na kuanzisha bifu. Watu wanadai hivyo bwana, lakini wengine wanadai kwamba Diamond na Bob Junior walikuwa wanagombania jina la Wasafi. Bwana, nadharia zimekuwa ni nyingi, lakini in case you don't know ni kwamba Bob Junior baadaye alikuja akadai kwamba beef lao limeisha kabisa, so hawana ugomvi tena, na kuna project kubwa sana watakuja kuifanya, lakini cha ajabu mpaka leo hatujaona project yoyote kubwa ya Diamond na Bob Junior. Hiyo ilikuwa ni mwaka 2018, Bob Junior alidai hivyo kwamba kuna project kubwa wanakuja kufanya, lakini hamna chochote walichokifanya. Yes. Bwana Diamond na Bob Junior wametukamilishia top 5 yetu, lakini nikupe bonus namba 6 ni beef ambayo lina trend hivi sasa, Rayvanny na Diamond Platnumz. Hii nadhani wafuatiliaji wa burudani tunafahamu bana, kwa sababu imekuwa ni trending kwa siku za hivi karibuni baada ya Rayvanny kujiondoa pale WCB. Japo ili beef limekuwa ni la chini chini sana, lakini kama ni mfuatiliaji vizuri wa mastori ya burudani utakuwa unafahamu kwamba hapa kuna mambo hayaendi sawa, hawa watu wameshapishana kauli. Cause kama umekwisha kuisikia ile speech ya juzi kati hapo kwenye uzinduzi wa album ya msanii Barnaba, Diamond alipata nafasi ya kutoa speech na akazungumza mambo mengi sana, na moja kati ya mambo ambayo aliyazungumza ni kuhusiana na wasanii kukimbilia kwa mawaziri. Alikuwa akimuomba mheshimiwa wa spika ambaye ndiye alikuwa mgeni rasmi kwenye issue ile asimamie mchongo huo bana. Yani ni kama alikuwa akiomba favor fulani hivi, alikuwa akimpa taarifa kwamba sisi wasimamizi wa records label Tunapokuwa na wasanii wetu, mwisho wa siku wasanii wanahitaji kuvunja mikataba, sisi tunahitaji fedha zetu pia, au sio? Kwa sababu hii ni biashara. Lakini wasanii hawa baada ya kuona kwamba wanadaiwa pesa nyingi, huwa wanakimbilia kwa viongozi wakubwa wa nchi kama mawaziri na kadhalika. So tunafahamu kwamba Rayvanny alikimbilia Basata kule na nini, na mchongo wao na Diamond ukaenda ukasuluhishwa kule Basata ukaisha. Sasa issue ya Diamond kuja kuongelea tena pale jukwaani kwamba hawa wasanii wanakuwa wanakimbilia kwa viongozi wa nchi na nini, hii inaonyesha kabisa kwamba Diamond na Rayvanny mpaka hivi sasa hawana maelewano kabisa, japo Rayvanny hajawahi kusimama mbele ya vyombo vya habari na kumtupia vijembe Diamond, wala Diamond hajawahi kufanya hivyo kama ambavyo alifanya Harmonize. Harmonize yeye aliinuka na kutoa maneno kabisa na kumtaja Diamond Platnumz, lakini Rayvanny yeye hajafanya kitu hicho na wala Diamond hajafanya kitu hicho. Lakini ukikaa chini na kutuliza akili utagundua kwamba hapa kuna kitu hakipo sawa bwana. Ye bwana. So hiyo ndo list ya wasanii watano nimekupa na wanyongeza Rayvanny wa sita hapo wenye mabifu makubwa na Diamond Platnumz. Yes. Bwana, subscribe channel hii kama bado hujafanya hivyo ili usipitwe na mastori yote ya burudani kama haya, lakini pia story zinazowahusu wasanii wako, au sio? Mimi ni Charles Skills. Subscribe right now.